Kwanza ni muhimu tuzingatie matumizi sahihi ya vizimba. Jamani, tunaelewana ndugu zangu? Tunawaomba sana, chonde chonde, tuhakikishe tunazingatia matumizi sahihi ya vizimba. Tumefika hapa na kumkuta mama anafua hapa. Hii kwetu ni faraja, faraja kubwa sana. Ukimkuta mtu anafanya kitu kama hichi, tunamuona huyu mtu sasa anajiongeza, si ndio?
Hatujisikii furaha kusikia mtu kaliwa na mamba, hatujisikii furaha.
Yaani tunaposikia kuna tukio limetokea, kiongozi yuko hapa, watu wanaheka heka, hawalali.
Mimi mwenyewe nilikuwa najiamini, mimi nilikuwa nikiingilia kule kama kule idara maji kule, nilikuwa natembea kwa miguu humu mpaka nafika mpaka huko tena na kurudi. Lakini kilichonipata anayejua ni Mwenyezi Mungu. Na naomba wenzangu kwamba msiige kwangu, msiige kwangu, na mumeona kilichonipata.
Mtazamaji na msikilizaji pamoja na mfuatiliaji wa mitandao yetu ya kijamii, hadithi hii ilianza kama majonzi yenye maumivu makubwa kwa wakazi wa mikoa ya kanda ya Ziwa kujeruhiwa na hata kuuawa na wanyama wakali na waharibifu, hususan mamba na viboko wanaopatikana katika Ziwa Victoria. Kufuatia hilo na kwa umuhimu mkubwa, serikali kupitia mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA ilitenga bajeti ya kujenga vizimba 7 vipya vya kuwakinga na kuwalinda wakazi wa maeneo haya na wanyama wakali na waharibifu hususan mamba na viboko wanaopatikana maeneo haya. Kwa sasa ni raha mustarehe, kila siku sherehe. Wakazi wa maeneo haya wanaweka wazi namna ambavyo wanafurahi na kufanya shughuli zao kwa amani, basi na shaka kabisa wala hofu moyoni, kwa kuwa usalama umeimarishwa kutokana na ujenzi wa vizimba hivi.
Kizimba kimejengwa hapa, lakini naona wengine wanadharau kizimba, wakipata majari huko wanaanza kusingizia serikali haijatufanyia nini kizimba. Hata tunawashauri hapa, mimi hapa nawashauri jameni, wananchi wenzangu, mmeona nimekuwa na mguu mmoja, na nyie chukueni tahadhari. Kizimba kimejengwa na sehemu zote viziwa Victoria, sehemu ambako kuna vizimba. Wananchi, kwa nini wanawake msichotee kwenye vizimba? Kwa nini mtoke mwende kuchotea sehemu pembeni, mnaacha kizimba? Mimi nawasihi sana, serikali imefanya maneno mazuri kutujengea vizimba, lakini sasa sisi mbona nasema tu wananchi wenye vichwa ngumu wanasema eti Mwafrika na nywele ngumu, hataki kuelewa. Lakini serikali imejenga vizimba, jamani, tujihadhari na hilo. Mamba zimezidi majini, ukijichanganya usije ukaramu serikali eti kujengea kizimba.
Tangu kujengwa kwa vizimba hivi hakujawahi kutokea tena tukio la mwananchi kujeruhiwa wala kuuawa na mamba. Kinachoendelea sasa ni elimu kutoka kwa maafisa wa usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA kupita katika maeneo yote ambayo vimejengwa vizimba hivi, kutoa elimu ya matumizi bora ya vizimba hivi.
Jambo la pili, tusihujumu hii miundombinu. Kuna sehemu tunaona baadhi ya hizi nyaya unakuta watu wanachukua, wanazinyofoa, wanaziondoa. Sasa hii si sawa ndugu zangu, mmenielewa? Lakini tusihujumu. Unajua ni fedha nyingi ambayo inatumika katika ujenzi wa hivi vizimba.